E bwana, mambo vipi? Naitwa Mr House Decoration. E bwana, ile site yetu ya Bagamoyo kwenye ule mjengo wa HiddenRoof. Kwa sasa hivi naweza kusema tumeshafanya finishing ya plaster nje na ndani na muonekano wake kama ambavyo unavyouona. Nitazunguka leo kwenye nyumba nzima, yani kwa maana mpaka nyuma huku ili uweze kujionea, na baada ya hapo nitaingia ndani ili pia uweze kuona maajabu mbalimbali ambayo yamefanyika. Japokuwa juu kwenye concrete gutter bado hatujafanya finishing yoyote, bado hatujafanya finishing yoyote ya kutoa maji, ndio maana unaona maji yanachirizika pale kwenye kile kitobo kile. Nitapanda juu pia nitakuonyesha nini ambacho kinafanyika na kitu gani ambacho hakijafanyika bado. Ehe, huku sehemu ya nyuma ya hii nyumba ni nyumba fulani hivi kubwa, lakini pia nyumba zangu za hidden mara nyingi nazifanya zinakuwa ndefu kwa sababu ya kuweza kupata slope kali ya bati, kwa sababu kitu nambari moja ama mistake namba moja ambayo inafanyika na mafundi wenzangu wanaojenga hizi nyumba za hidden ni kuzifanya hizi nyumba kuwa fupi. Hizi nyumba jamani, hazitakii kuwa fupi, zinatakiwa ziwe nyumba ambazo ni ndefu ili ziweze kupata slope kali ya bati. Hii ni sehemu ya ubavuni ambayo kwenye hii nyumba inasoma kama uani, yani baraza ya uani ipo kwa pembeni na mlango wake ni huu hapa. Hapo juu kuna slabu na mlango wake ni huu hapa. Milango yangu ndio ile ile milango ya chuma ambayo ina low budget, yani bajeti yake ni ndogo kulingana na ukiweka geti pamoja na mlango ambao. Ngazi za mlango wa uani tumeweka ngazi za kawaida za tofali. Alafu hapa hivi kuna open sitting room. Hii ni open sitting room ambayo ina slabu yake. Ni sehemu ambayo unaweza ukabalizi. Kwa hiyo hii nyumba ina milango mitatu, ina mlango wa uani na mlango wa hapa ambao ni open sitting room. Hapa kuna design ya sofa na nini unaweza ukaweka. Yaani inakuwa kama seble, lakini ni seble fulani ambayo ni ya nje. Kwa watu, kwa washua wananielewa nini nazungumza. Ni vitu fulani ambavyo ni muhimu sana. Ni sehemu ambayo unaweza ukapoa hapo usiku, jioni, asubuhi, mchana, ni wewe mwenyewe kulingana na ratiba zako, sababu sio muda wote utakuwa unakaa ndani. Umeona bwana eh? Alafu hii ndio baraza ya mbele ambayo kwenye baraza ya mbele nimeweka ngazi zangu za urembo. Ukiangalia hapo kuna ngazi za urembo. Jamani, hii kazi nimeifanya mimi kuanzia kwenye hatua nilikuta sehemu ipo kama hivi, kama ambavyo unavyoona hivi. Kwa hiyo hapa palipo unapopaona chote, hii project nzima unayoiona ni project ya Mr House na timu yangu. Tumeshirikiana kwa pamoja, tumejenga teamwork ndio tukaweza kufanya haya maajabu ambayo unayoyaona. Kwa hiyo hapo kuna ngazi, hizi ngazi ni za urembo ambazo baadaye humu kuna kuja kukaa taa za kusense, taa ambazo zitakazokuwa ukipita zinawaka zenyewe automatically. Umeona bwana eh? Lakini jumba langu kwa mbele ni hili hapa. Sasa nimerudi kwa mbele na sasa hivi nataka niingie ndani ili uweze kujionea, lakini before ya kuingia ndani ni kuonyeshe mara ya mwisho muonekano wa mbele. Ni nyumba fulani ambayo mimi kwangu ni nyumba poa sana. Sasa nikianza kuingia ndani, hapa ni sitting room. Naingia hapa ni sitting room, ni sehemu ambayo mwenye nyumba ama watu watakaokuwa wanaishi humu watakuwa wanafanya mambo yao hapa. Na hii nyumba ishafanywa finishing yote, karibuni plaster, plumbing, mifumo ya maji, mifumo ya umeme yote ishafanyika. Kwa hiyo showcase yetu ile pale, mfumo wa bomba ule pale, bomba za umeme. Umeona bwana, hapa kuna open door ambayo hii open door hii hapa ni dining. Hii ni dining, hii hapa ni open kitchen, halafu pale kuna store. Sasa kuna hizi leakage ambazo unazoziona. Umeona hizi za maji? Haya maji ni kwa sababu ya kutokutoboa yale matobo. Ndio yale ambayo nilikuwa nayasema, lakini nitapanda juu nitakuonyesha maji yamekaa huko juu. Kwa hiyo yamekaa kwa sababu gani? Sijatoboa bado matobo. Kwa hiyo nikitoboa matobo ya maji, haya maji yote yanaondoka. Nitaeleza, nitapanda juu na nitakueleza nini ambacho kina happen. Umeona bwana, hapa kuna mlango ambao nikienda moja kwa moja pale hivi kuna laundry, alafu hapa hivi kuna public toilets. Lakini nikirudi tena kwa huku, nikirudi sitting room hapa kuna open door pia na yenyewe ambayo kuna corridor. Sasa hii corridor nikirudi huku ndo nakuwa narudi jikoni, huku naenda vyumbani sasa, ambapo huku kuna jiko na mambo mengine ambayo nishayaeleza. Huku narudi vyumbani ambapo hapa kuna chumba single.
Hiki ni chumba single, alafu kwa hapa nako kuna chumba ambacho ni chumba na choo. Hiki ni chumba na choo ambacho choo chake ni hiki hapa. Umeona bwana, eh? Choo chake ni hiki hapa. Alafu nikija huku sasa kuna chumba master ambayo naweza kusema ndio master kubwa, master mama hii. Umeona bwana, na chumba chake ni hiki hapa. Hiki ndio chumba cha mshua. Hii ni changing room. Hii unaiona ni changing room. Alafu hapa hivi kuna choo ambacho choo chake ni hiki hapa. Nadhani unaona choo ni chumba kabisa, ni bonge moja la choo. Umeona mfumo wa choo huo? Hiki ndio choo sasa ambacho cha mwenye nyumba. Hiki choo bwana, kwa maisha yetu tu ya kikawaida ama ya uswahilini, unaweka kitanda chako hapo, unaweka na kikabati chako na unalala. Lakini kutokana na maisha yanabadilika, life ina change. Mtu anataka choo cha nafasi, anataka kuweka jambo lake, anataka kuweka jacuzzi, anataka kufanya nini, anataka kuweka shower cabinet hapo apate nafasi ya kutosha. Na hapa changing room alikadhalika pia mtu anataka kuweka makabati. Mchumba ndo kama huu ambavyo unavyouona, kuna madirisha makubwa mawili. Hili ni kubwa zaidi, hata width yake unaweza unaiona ile pale, width yake kidogo imepungua, lakini hili ni kubwa. Kwa hiyo anapata hewa ya kutosha. Kwa hiyo ameamua kufanya maisha, yani unabadilisha mfumo kabisa wa kuishi, kwa sababu pia unavyoishi sehemu nzuri na unaweza kupata hata muda wa kuishi na yenyewe unaongezeka kidogo. Na huyu ni mama, yani ni mama mtu mzima ameamua kujitengenezea nyumba yake nzuri, nyumba yake kubwa na ya nafasi. Umeona bwana, mlango ule wa open sitting room huu hapa. Kwa hiyo mtu anaingilia hapa akitoka dining hapa, ameshakula chakula chake, anaenda kupumzika hapo. Hapa anatoka anaenda kwenye shughuli zake. Umeona bwana. Sasa nataka nipande juu nikakuonyeshe ni kwa sababu gani lile gata langu linavujisha maji. Kwa hiyo usikatishe hii video katikati, mdau wangu, lengo na dhumuni nataka nikuonyeshe mifumo. Mimi nafanya vitu kwa vitendo. Kila kitu kinatokea kwa sababu na kila kitu na kidhibiti kutokana na sababu zake. Umeona bwana? Kwa hiyo lengo ni kujifunza, na nitakuonyesha baada ya kufanya installation yangu ya mfumo wa maji wa gata. Naomba Mwenyezi Mungu mvua ziendelee kunyesha, na hata kama itakuwa haijanyesha, nitaweka bomba juu la maji, alafu nitamwaga maji ya kutosha, na nitaweka na ushahidi kabisa kwamba gata langu liko salama sasa kwa ajili ya matumizi ya mteja wangu. Kwa hiyo napanda juu ili nikuonyeshe namna gani ambavyo gata lilivyokunywa maji na lilivyo float maji na maji kwa nini yanaingia ndani. Naitwa Mr. House Decoration. Tupande juu tuangalie mfumo wa gata namna ambavyo ulivyo, ili na wewe upate kujifunza. Hizi nyumba kama unataka kuzijenga, hakikisha unakuwa na utaalamu nazo. Kwa hiyo usikatishe video katikati, tupande juu pamoja, tusikilizane, tupate knowledge ya kutosha kuhusiana na nyumba za HiddenRoof. Nadhani nilikueleza kwamba ni kwa sababu gani kule maji yanachilizika. Ni kwa sababu ya hizi gata zangu bado sijazipa njia ya maji. Yaani hili concrete gata langu bado sijatoboa matobo na kuweza kutolea maji kwa nje, na ndio maana unaona maji hapa yametuama, yani yamekaa. Na hii ni kwa sababu nilikuwa nataka ili gata linyonye maji, kwa sababu tumelijenga halafu likiwa halijapata maji ya kutosha. Kwa hiyo tumeziba mifumo ya maji ili lipate maji, na sasa hivi ndio wakati sahihi, kwa sababu pia tunamaliza hivi vilaka vilaka vya bati leo, alafu na leo tunatoboa, na tunatoboa pale pale, tunatoboa ukuta wetu, tunatoboa matobo mawili, kwa maana tutaweka pale helbo mbili pamoja na bomba mbili, na huku nako tutaweka helbo mbili pamoja na bomba mbili. Alafu pale unaona kuna kona ile ya pale, na kwenyewe pale kuna helbo mbili na bomba mbili. Haya maji yote unayoyaona, yote haya maji unayoyaona yanashindwa kusafiri kwa sababu bado hatujatoboa matobo, na ndio maana unaona ndani yanatengeneza kuvuja. Lakini nakuhakikishia mdau wangu kwamba hii ni nyumba, angalia gata langu ili concrete gata lilivyo, ni concrete gata fulani ambayo ni pana sana. Kwa hiyo maji hapa yanasafiri, na baada ya hapo nitafanya finishing ya tiles ili kuipa slope kali, ina maana maji hayatotuama tena hivi. Umenielewa? Maji hayatotuama tena hivi kwa sababu hapa kwanza hayana slope ya kutosha, lakini pia hayana mabomba ya kutoka maji. Kwa hiyo ndio maana unaona maji yamefanyaje, yamekaa. Kwa hiyo nilifanya makusudi ili gata liweze kunyonya maji, liwe gata strong. Hata baadaye nikija kuweka tiles, nikija kuifanyia finishing lisiwe lina kauka kauka kwa sababu ya kukosa maji.
Nadhani mpaka hapo umeelewa. Ni vitu ambavyo vinaendeshwa kiutaalamu zaidi, na ndio maana nasema hizi nyumba zinahitaji mafundi ambao wana experience. Narudia tena kwa wadau wananielewa nini ambacho nazungumza. Hii concrete gutter inatakiwa iwe na futi 4, ambayo ukija kuijengea utakutana na kama futi 3 hivi na ushee hivi kwenye huu upana. Lakini ukitengeneza upana ambao una futi 2, maana yake hii mimaji ambayo unaiona hapa ingefloti alafu ingetoka kwa juu. Lakini hapa unaona ana float ila hayatoki. Umeona utofauti sasa wa hizi gata ukizipatia? Yaani hapa maji yamefloti, yamekaa, hayana pa kwenda. Yataishia humo humo, yatanyonywa na gata, mwisho wa siku yataisha, lakini hayawezi kutoka kwa sababu ili mfereji ama ili mtaro langu nilipana sana. Bwana, mimi naitwa Mr. House Decoration na kuomba mdau wangu usisahau kusubscribe ili uweze kujionea mambo mbalimbali kuhusiana na masuala mazima ya ujenzi.